Rais William Ruto amezindua rasmi awamu ya pili ya kongamano la kuboresha miji midogo almaarufu Kenya Urban Forum katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, akieleza umuhimu wa kuboresha miji midogo kote nchini. Mipango ama mpango huu wenye thamani ya shilingi bilioni 46.5 unatekelezwa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia na unalenga kuboresha miundombinu ya makazi, usafi wa mazingira katika miji 77 kutoka kaunti 45.
I will not.
Akizungumza katika ufunguzi wa awamu ya pili ya Kenya Urban Forum huko Naivasha, Rais William Ruto alisisitiza umuhimu wa kukabiliana na changamoto zinazokumba miji ya Kenya, ikiwa ni pamoja na msongamano wa watu katika miji mikuu na ongezeko la makazi holela.
And all the statistics point to a future that is urban. And we have no choice about that future being urban.
Ruto ameanzisha mpango wa kujenga miji yenye ustahimilifu wa hali ya hewa, akitumia suluhisho za asili na mikakati inayotegemea data ili kulinda wakazi wa mijini dhidi ya hatari za kimazingira. Mpango huu unalenga kuboresha miundombinu ya miji na kuongeza ushirikiano wa sekta mbalimbali.
You have citizens that are living in subhuman conditions today. Go to any informal settlement. Mukuru, Soweto, you know, the famous Kibra, you know, just outside this hotel here, Karagita, just here, you have 10,000 people living in a small place.
Pendekezo hili linatarajiwa kuboresha hali ya makazi, kutoa ajira na kuhamasisha ushirikiano wa sekta binafsi, kuondoa makazi holela, kutoa nyumba bora na kuunda nafasi za ajira kupitia ujenzi na uboreshaji wa makazi. Aidha, unahamasisha ushirikiano wa sekta za binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya mji. Patricia Alex, Runinga ya KU,